Haiharibiwi wala haiojiwi. Wewe ni mkuu sana, uliyejificha katika utakatifu wako. Hakuna mwanadamu mwenye macho ya nyama awezaye kuona na kuliona umbo lako. Wewe ni Mungu wa ajabu na jina lako linashangaza. Unaitwa Elioni, unaitwa Sabaothi, unaitwa Jehova Rafa, unaitwa Tishketu, unaitwa Jehova Jire, unaitwa Mungu mfalme wa amani, mshauri wa ajabu, mwenye uwezo wa kifalme mabegani mwako. Hakuna aliye mtakatifu kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama wewe, hakuna mtawala awezaye kulinganishwa na wewe. Wewe ni mkuu sana, umeketi mahali pa juu sana, mkono wako ni mkuu sana, umenyosha juu ya mataifa yote, unatenda mambo makuu sana. Wewe ni mkuu sana, wewe ni Mungu mwenye nguvu sana, wewe ni mtakatifu sana, wewe ni Mungu wa ajabu sana, na jina lako ni wa ajabu sana. Elioni, Elohim, tunakuita Baba, maana ulituzaa kwa njia ya imani. Hakuna mwingine aliyetuzaa. Wazazi wetu wa kimwili walituacha wakatutelekeza, lakini wewe hujatuacha, hujatutelekeza. Wewe ni Mungu uliyejaa upendo wa agape. Upendo wako hauna mipaka, hauna kikomo. Kwako kuna amani, kwako kuna uponyaji, kwako kuna usalama, kwako kuna miujiza, kwako kuna maarifa, kwako kuna hekima, kwako kuna utajiri, kwako kuna kuheshimisha, kwako kuna kuinua, kwako kuna baraka, kwako kuna kujali, kwako kuna kutunza, kwako kuna kutosheleza. Wewe ni Mungu unayetosheleza, unaitwa Adonai El Shaddai. Karibu tutosheleze Baba. Wahitaji wote unawatia nguvu, wasiokuwa na uwezo unawapa uwezo, wasiokuwa na nguvu unawaongezea uwezo, walio chini unawainua, waliosahauliwa unawakumbuka. Na leo katukumbuke, na leo katuinue tulioko mavumbini. Asiwepo mjane anayesema yeye ni mjane na atasahau ujane wake, atasahau mapito yake, atasahau majaribu yake, atasahau. Umesema sitasahau na wala sitanyamaza. Niko tayari kutetea, na Bwana anatetea watu wake wanaoonewa, na Bwana anatetea watu wake waliosahauliwa, waliotupwa. Umesema utathibitika katika haki. Kweli Mungu ukatuthibitishe, asiwepo wa kutuonea, asiwepo wa kutunyang'anya haki yetu, asiwepo wa kutudhulumu, asiwepo wa kutuloga, asiwepo wa kutuua, asiwepo wa kutuangamiza. Asante Mtakatifu, asante Mtakatifu, asante mwenye nguvu, asante Mungu unayetosheleza. Katika mlima wako inapatikana, na leo kila kinachotakiwa kipatikane, kipatikane kwa watu wako. Amen. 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 Haleluya. Kulikuwa na wimbo unasema kwa Yesu kuna raha, kuna raha.
Hapo mwanzo nilikuwa mlevi, lakini Bwana akawa ameniokoa. Hapo mwanzo nalikuwa mgonjwa, Bwana akaniponya. Anasema njoni kwa Yesu kuna raha. Haleluya. Baadaye tutauimba huo wimbo. Hapo mwanzo niliteswa. Mnakumbuka nyimbo zetu za zamani tunavaa suruali kubwa. Haleluya. Leo nikupe ujumbe unasema utakusudia neno nalo litatimia. Lakini ili litimie, sharti umpende jirani yako kama nafsi ya Utakusudia neno nalo litathibitika kwako. Kila utakachopanga kukifanya kitatimia. Kila utakachowaza kitakuwa. Lakini kwanza umpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Amen. Nitakupa maneno ya kutia moyo. Kitabu cha Zaburi 133 mstari wa 3 nasema, tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Narudia, tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae kwa pamoja kwa umoja. Ndipo Mungu alipoamuru baraka kama mafuta mazuri yashukayo toka kwenye kichwa mpaka kwenye ndevu za Haruni mpaka kwenye vazi la pindo lake. Mungu anataka tuwe na umoja, tuwe pamoja, tutiane moyo, tupeane maneno ya faraja. Walio hawawezi tuambie, jitie nguvu, songa mbele, usikate tamaa, usichoke, Bwana yuko pamoja nawe. Ni shujaa mwepesi awezaye kuponya na kuokoa. Mkono wake si mfupi usiweze kukuponya wala kukupigania na kukutetea. Haijalishi watu wanasema nini juu yako, haijalishi matusi waliokutupia, haijalishi maji taka waliokumwagia, haijalishi maneno gani waliosema. Mungu yuko pamoja nawe, anataka awe pamoja nawe ili akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Marko sura 12 mstari wa 30 na 31, Yesu akasema, amri hii, pendaneni, pende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Amri ya kwanza anasema mpende Bwana Mungu wako. Amen. Leo upendo wa watu umepoa. Upendo wetu umefanyaje? Ndio maana utakuta watumishi wengi wanauza huduma. Kuna watu wanatumiana message humu, ninaona usiku unakaribia kufa, tuma sadaka ni kuombee kabla hujafa. Tena unawekewa na kiwango cha kuombewa. Upendo wa watu walio wengi umepoa na hatujamjua Mungu bado. Ukiona mtu anakuuzia maombi, ujue huyo sio. Leo nitakupa maneno ya kutia faraja, ya kukutia tumaini, ili uendelee mbele, wala usihangaike na hayo unayoyasikia, unayoyaona. Amen. Tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa. Hebu msalimie jirani yako, mwambie hai, mwambie uko sawa. Anasemaje? Sio poa, yuko sawa? Usimwambie poa, mwambie niko sawa. Kwa nini umekuwa sawa? Unaimarishwa na watu walioko humu, ndio maana uko sawa. Hawa unaowaona walioko jirani yako ndio wanakufanya uwe sawa, na hao ndio watakao kusababisha ubarikiwe. Hawa hao wanaokuzunguka sio ndugu zako, wala sio mama yako wala baba yako, hawa ambao Mungu amekuweka katikati yao. Maana Mungu ndiko anakoshusha baraka katikati ya pamoja kwa umoja. Mungu ameamuru baraka, na leo watu watabarikiwa, na leo Mungu ataamuru baraka zije juu yao, sio kawaida.
Kwa sababu ya umoja, pamoja kwa umoja. Amen. Kuna ndugu hawa walitiana moyo kwenye kitabu cha Isaya sura ya 41 mstari wa 6 na wa 7. Nabii Isaya anasema hivi, wakasaidiana kila mtu na mwenzake. Mwambie jirani yako, tutasaidiana ndugu au vipi? Muulize, tutasaidiana? Kila mmoja na mwe. Kuna watu hawataki kuwasaidia wenzao, wamejaa ubinafsi. Na leo ubinafsi tuufukuze humu ili Mungu aamuru baraka hizi. Wakasaidiana kila mtu na mwenzake. Kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu. Kwa nini waliambiana wakasaidiana? Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye vyuma akamwambia yule apigaye fuawe, akisifu kazi ya mikono yake au kazi ya kuunga. Kwa nini? Akisema, kazi yako ni njema. Naye akakaza kwa misumari isitikisike, kwa sababu alitiwa moyo. Haleluya. Ukitaka kufanikiwa, mtie mwenzako moyo. Ukitaka kubarikiwa, muinue ndugu yako. Usitake kumshusha na wala usimwombee afe, kwa sababu uwepo wake una thamani kwako. Siku moja nilifundisha thamani ya mtu katika maisha ya mtu. Sisi hapo unavyotuona, Mungu ametukutanisha. Kuna kitu Mungu anataka kukifanya kwa ajili ya wale aliowaleta, wakutane na wale ambao wanafanana wote, alafu amuru baraka juu yao, kwa sababu wameungamanika, wamekuwa kimoja, wamekuwa wamoja. Tumeimba wote, sauti zilikuwa zinasikika za pamoja, tukimwimbia Mungu pamoja, na kila mtu alitamani aone uwepo wa Mungu pamoja. Alafu Mungu amuru baraka pamoja, asiwepo mtu ambaye ataondoka akiwa mikono mitupu. Umekuja na mahitaji, utaondoka na majibu ya mahitaji yako. Umekuja na magonjwa, utaondoka ukiwa umepona. Umeondoka ukiwa umegonjeka, umekuja ukiwa umegonjeka, Bwana atayanyoosha mapito yako. Umeteswa sana, umesemwa sana, umedharauliwa sana, Bwana akasema, akamtia moyo mwenzake. Na leo nataka nikutie moyo mpendwa, jitie nguvu, songa mbele, usisikilize maneno ya wafitini wako, usisikilize maneno ya wabea wako, usisikilize maneno ya watesi wako, usisikilize matukano ya adui zako. Haleluya. Amesema vita sio vya kwenu, bali ni vya nani? Atatupigania na sisi tunyamaze kimya. Tutakapokuwa wamoja, tukiwa pamoja kwa umoja, hata kama maadui watainuka, watapigwa, Bwana atainua wapigao kwa shoto, wawapige wale wanaotuzunguka, wanaotaka kutula nyama zetu, wanaotaka kutuua, wanaotaka kutuonea. Umoja ni nguvu kuliko kitu kingine. Umoja unazaa upendo. Tukipendana, tukashirikiana, kama hawa watu ni mafundi hao, wakasaidiana kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia mwenzake, kazi yako ni njema. Muulize jirani yako anafanya kazi gani? Muulize, unafanya kazi gani mpendwa? Ni mzururaji. Amekwambia mzururaji, msengenyaji.
Muongo. Amekwambia ana kazi gani? Watu hapo wamekaa, lakini hawajajua kwamba wamekaa na matajiri zao hapo. Hawajajua kuna mitaji yao hapo kwa jirani. Hawajajua kuna fursa zao hapo kwa jirani. Unakaa unasema nimekuja kumwabudu Mungu, leo nimesikia nyimbo, nimesikia uwepo. Yaani leo nimechangamka. Uchangamke ukiona fursa iko pembeni hapo. Mwambie wewe ni fursa yangu, mwambie wewe ni fursa yangu. Ukitoka humu, chukua na namba zake za simu. Muulize anafanya kazi gani, amepiga hatua namna gani, akusaidie pale ambapo amefika. Hey. Unakaa na mtu unafikiri ni kiti, ni mtu. Binti amesema tumekuja kwa watu tupate vitu. Vitu viko hapa, maana kuna watu. Katika watu ndiko Mungu anaamuru baraka. Baraka haziji kwa sababu unafanya kazi. Baraka haziji kwa sababu una biashara. Baraka haziji kwa sababu una mtaji. Baraka zinakuja kwa sababu ya upendo. Umoja. Ukishajitenga, Biblia inasema ajitengaye na wenzake utafuta mambo yake mwenyewe. Kwa hiyo ukijitafutia mambo yako mwenyewe utabaki peke yako. Mungu ni Mungu wa wengi, Mungu ni Mungu wa vingi, Mungu ni Mungu wa maongezeko, Mungu ni Mungu wa mazidisho. Anasema utukufu wa mfalme ni wingi wa watu walionao. Wewe kadiri unavyozidi kupanua mipaka yako kwenda mpaka ng'ambo, ukafika kule, utapata vingi, maana una upeo mkubwa. Ayayayaya. Wakasaidiana kila mtu na mwenzake. Kila mtu akamwambia mwenzake, ndugu yake, kazi yako ni... Umemwambia jirani yako kazi yako ni njema. Hata kama anafanya kazi mochwari, mwambie kazi yako ni njema. Hata kama anachimba makaburi, mwambie kazi yako ni njema. Hata kama anasukuma mkokoteni, mwambie kazi yako ni njema. Hata kama anauza nyanya, mwambie kazi yako ni njema. Kila unalolikusudia kuliwekea mikono, kwa sababu unambariki mwenzako, kile utakachokusudia kufanya Mungu atakithibitisha. Kanisa hili lazima liwe la tofauti. Huko mitaani wasitunene mabaya. Mimi wacha waninene mabaya. Acha wewe wasikunene mabaya yoyote. Mabaya yote yaje kwangu, waseme mabaya yote. Wewe wasikuguse. Wewe wasifanyeje? Yesu alisema hivi, atakaye mkufuru mwana wa Adamu atasamehewa, lakini atakaye mkufuru Roho Mtakatifu huyu hatasamehewa milele. Mtu atakayepinga kazi yako, maana yake anamkufuru Roho Mtakatifu. Mungu anayekufuru, mtu mwanadamu anayekataa kwamba Mungu amekuponya, amekuokoa, amekubadilisha, amekufikisha hapa, au anasema mwongo huyo, huyo amemkufuru Roho Mtakatifu na hatasamehewa. Mwambie jirani yako kazi yako ni njema. Uwe na moyo mkuu, mwambie uwe na moyo. Seremala akamtia moyo mfua dhahabu. Fikiria, huyu anaranda mbao, anatengeneza vitanda, lakini alimwambia mfua dhahabu, kazi yako. Hao watu hawako karibu, huyu ni sonara, huyu ni seremala. Na yeye alainishaye kwa nyundo akamuhimiza yule apigaye kwa fuawe. Nafikiri fuawe amlijui, ni chombo fulani cha chuma kikubwa, kina kama pembe alafu kina kona. Ukienda kwenye magereji utakikuta. Ndiko tunakonyoshea vitu hapa. Wanaolainisha ni wale wanaotumia gesi kuchomelea. Wanachomelea, wanaunganisha vitu. Akisifu kazi ya kuunga, akamwambia kazi njema, naye akakaza kwa misumari isitikisike. Fikiria hao watu watano Wanatiana moyo, na hatimaye yule wa mwisho akakaza zile kazi kwa misumari isitikisike. Bila kutiana moyo, bila kujengana, bila kutakiana baraka, bila kuinuana, bila kukumbukana, hata kwa maombi hatuwezi. Lakini tunaweza kwa sababu tuko katikati ya watu wanaomjua Mungu, walio na uwepo wa Mungu, ambao utukufu wa Mungu unawahifadhi, unawafunika. Siku moja nilifundisha nikasema, kitakatifu utakasa vilivyo najisi. Vitakatifu utakasa vilivyo. Ehe. Unajua wewe ukibarikiwa utawabariki na watu wengine ambao hawajabarikiwa. Mimi nimebarikiwa, ndio maana napenda kuwabariki. Ingawa Yesu anasema wabarikini wanaowaudhi, kuna mahali pale unakasirika, si ni kweli eh? Kuna mahali Yesu alienda kwenye hekalu akakuta wanauza fedha, wanabadilisha fedha, wanauza mdagaa na mnanaa na bizari na jira na kunguru na njiwa. Akachukua kikoto akaanza kuwafyeka, akasema wivu wa Bwana ndio unaonila. Akamwaga pesa na akarusha wale njiwa, akaondoka, biashara ikaisha kanisani. Leo kwenye nyumba za Mungu zimegeuka kuwa sehemu ya biashara. Ukiona mahali kuna biashara biashara humo ndani, chukua kikoto piga, kwa sababu unawapenda. Ukiona mtu anakuonya au anakukemea, anakupenda. Lakini ukiona mtu amenyamaza, sema liache likajifie lenyewe, huyo hakupenda. Amen. Katika maandiko haya ambayo tumeyaona aina ya tofauti ya mafundi kama vile seremala, mfua dhahabu, fundi wa kuunga, fundi wa kulainisha, fundi wa kutumia nyundo na kadhalika. Na kuna fundi mtaalamu anayeweza kutengeneza vitu vya kubuni. Watu hao wote walikuwa na taaluma tofauti. Watu hao wote walikuwa na ujuzi tofauti. Biblia inasema wakasaidiana kila mtu na. Umemuuliza jirani yako anafanya kazi gani? Umemwambia kazi yako ni njema? Umemwambia uwe na moyo mkuu? Aha. Ingawa taaluma zao zilikuwa tofauti, lakini waliweza kusaidiana pamoja. Utawaona bodaboda wana umoja wao. Bodaboda wana nini? Wabajaji nao wana umoja wao, na wengine wamo humu. Juzi walikodi PA wakatangaza nauli zinapaa. Walikaa wapi kikao? Walikaa kikao wakasema tuwaambie wateja wetu ili wakiingia kwenye bajaji tu, ukimwambia Alfa asianze kukutolea jicho. Kwa hiyo tayari ukishaambiwa unakuwa na umoja na yule mtu wa bajaji. Kwa hiyo hamtakuwepo na conflict ya ugomvi wa namna yoyote, si ni kweli? Ukimgonga mtu wa bodaboda wewe wa gari, hata kama amesababisha yeye ajali, watu wa bodaboda wote watakuzonga wakitaka kukupiga kwa sababu umemgonga mwenzao. Sijui wa baisikeli nao wanachama, sijawahi kukisikia. Kila mtu ananyonga mwenyewe, lakini bajaji na bodaboda wana vyama. Wenye magari hatuna sisi chama, kila mtu anajiendeshea mwenyewe. Ila tukikutana huko barabarani, kama mwenzako amepata breakdown, unasimama unamuuliza vipi, anaweza akakwambia nenda, au akakuuliza una spana namba gani, tairi langu limepasuka, una la akiba? Unamwambia sawa, ninalo hili hapa, nikupe shilingi ngapi? Ah, chukua tu. Bwana Yesu asifiwe. Umoja unazaa upendo. Anasema hivi, tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae Kwa pamoja, kwa sisi humu hatubaguani, lakini wanaweza wakawemo watu wa kusababisha tubaguane kutokana na mahali tunakotoka, kazi tunazofanya, koo tunazozaliwa, nyumba tunazoishi zikatubagua, maeneo. Sasa fikiria sisi hapa tunapokutana hapa, tumetoka Mbulu, Mwenda Kulima, Kagongwa, umesikia huyu ametoka Mwakata, yuko hapa na anaabudu hapa. Chote anachotafuta ni joto. Humu kuna joto mama, humu kuna joto baba. Joto hilo litakuponya. Nenda makanisa ya watu wawili, watatu, wanne, usikilize mafundisho, na baadaye mnaanza kuchangishana nyie watatu wanne, na laana zinatoka hapo wasiochanga. Lakini humu ukija ukakaa, hakuna mtu atakayekuuliza unaishi wapi. Ulishawahi kumuuliza mwenzio? Uliwahi kumuuliza? Umekaa hapo kwanza, hata mtu huyo uliyekaa naye humjui, na mpaka unaondoka wala hujui ni nani, na wala usikumbuka hata sauti yake wala sura yake, unaondoka tu. Lakini kinachotufanya sisi tuwe wamoja ni neno lililotukutanisha hapa. Ni neno lililotukutanisha, maana Kristo ndio neno, na hilo neno linatufanya tuishi kwa sababu tumelisikia likatuleta. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tofauti tulizo nazo za taaluma, za elimu, za ujuzi, za makabila, za sura, za rangi, sio tatizo la kutokusaidiana, sio tatizo. Mimi wakati mwingine gari yangu ilikuwa ina tatizo la betri, namuita mtu wa bodaboda, hey, njoo. Nachukua waya na anawasha, akishawasha naunganisha waya, naunganisha kwenye betri yake yangu, tayari napiga start, gari inawaka. Sasa ungemdharau huyo mtu wa bodaboda na betri kake kadogo, ungetumia gharama kubwa, lakini situmii gharama, bure tu. Nikishamuita nikaweka pale akawasha, namwambia nenda. Bwana Yesu, nikimhurumia namwambia chukua basi 1000 hii au 2000. Kwa hivyo tatizo sio ujuzi, sio taaluma, sio elimu, sio maarifa, sio utajiri, sio umaskini. Inawezekana tukasaidiana. Unajua elimu inatokana na wewe jinsi ambavyo unakaa katikati ya watu na kusoma mazingira. Yale mazingira ukiyasoma ukajifunza nini wanachokifanya. Humu kuna soko kubwa la watu ambao wanaweza kuwa wateja wako. Kwa mfano, mtu anayekaa Rugera anatakiwa atengeneze mazingira yake ya Rugera na watu wa Rugera wamjue ni nani hapa alipo, ili aweze kutoa mchango kwenye ile jamii inayokaa karibu naye. Lakini utakuta mtu anahama Rugera anaenda kufanyia kazi Mwenda Kulima, watu wa Rugera hawajui anafanya nini. Kwa hiyo huwezi kusaidika na wala huwezi kuwasaidia wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo lililopo hapa ni kusaidiana. Nani aliwahi kumsaidia mwenzake hapa? Anyoshe mkono. Ulimsaidia nani? Tunataka humu humu, uliwahi kumsaidia nani humu? Kwa sababu hatujuani, na hapa tunatakiwa tujuane. Hao wanafunzi wanaenda huko vijijini, si wanaenda wapi? Mpeleke Yesu, alafu wasaidie watu. Ukishawasaidia watu, unatengeneza soko kubwa la taaluma yako. Wasaidie watu. Nilijifunza hivi. Kwa mfano, ukipata ajira mahali popote, usidai mshahara. Ukipata ajira mahali popote, usidai nini?
Mashine. Mpaka mtu anasema, kijana mbona hata mshahara hadai? Mbona anafanya kazi kama ya kwangu? Utashangaa unaanza kuinuliwa kuwekwa kwenye viwango vingine. Mtu anakuja pale, mimi nataka mshahara 500,000. Unamuuliza, umekuja na nini zinazoweza kulingana na 500,000? Anasema simesoma, sina cheti. Namwambia nenda kwenye cheti kiambie nipe 500,000 kama kitakupa. Kinaweza kikatoa. Cheti kitakaa mle kabatini au utaweka kwenye begi kitakaa, wala hakiwezi kukusaidia. Kinachokusaidia ni kile unachokitoa, huduma unayotoa. Ukitaka kubarikiwa na Mungu, jitoe kama una akili. Fanya kazi kama hutafanya kazi. Jitume. Jitume. Unajua wakati mwingine tunaweza tukawa na maombi mengi, maombi marefu. Sisi kanisa tulilotoka huko lilikuwa ni kanisa la maombi, kufunga na kuomba. Hatuna mikutano, hatuna semina, ni kufunga na kila mwezi siku 14 zinakuhusu za kutokula, na unahama mjini, unatoka Dar es Salaam kule unaenda kukaa Mlandizi jeshini kule Ruvu. Naomba mkirudi mmekonda mabega, utafikiri makenchi ya nyumba za tembe. Ukirudi una vidonda kooni, una vidonda vya tumbo. Na tulikuwa na uchungu mioyoni. Ni kweli maombi yale yalijibiwa, sehemu ya maombi, lakini tulichelewa. Kama tungekuwa tuna maombi kama tunayoyafanya hapa, ambaye hayamfanyi mtu kudhoofika kimwili, kudhoofika kiroho, kuwa mjinga mjinga tu, anafundishwa vitu ambavyo havipo, kuogopeshwa, kutishwa, nafikiri mimi ningekuwa mbali, hata ndege ningeshanunua. Ningeshanunua ndege, lakini nilicheleweshwa mpendwa, nilicheleweshwa. Kwa tatizo liko kwenye kusaidiana. Utakuta mtu hawezi kumsaidia mwenzake. Tuanze humu humu kanisani humu. Wakulima wako wangapi? Wakulima wako wangapi? Mimi namba moja. Mkulima namba moja. Wakulima wako wangapi? Haya. Uliwahi kumsaidia mkulima mwenzako humu? Mfugaji, kumsaidia mfugaji mwenzake? Ndio maana hatujuani. Tungekuwa tunajua kwamba huyu ni mkulima, huyu ni mfugaji, huyu ni mwimbaji, huyu ngoja basi niwaambie waimbaji. Leo majira kabla ya saa 9, ilikuwa saa 8 kama na dakika 46, nikawa naombea waimbaji. Nimewaalika waimbaji mnaowajua wote Tanzania, wamekaa pamoja. Sikiliza. Sasa wale waimbaji wamevaa vizuri, wamejichubua sura zao kwa Caroline. Sasa najiuliza, mbona wote weupe weupe wanafanana fanana? Wengine wamekaa miguu wamekunja, wako kwenye viti wananisikiliza. Si waimbaji wakubwa. Sasa nikaanza kufundisha, wakaingia watu maskini wamevaa tu manguo nguo, mavitengetenge, nikawa nawapokea. Sasa nilipoanza kuwapokea wale, nikaanza na wao kuwafundisha, na wao wako mle. Waimbaji wakasema, sasa huyu naye anatuchafua chafua na leta. Nikasema kumbe humu hakukuwemo na watu. Wakabaki wale wachafu wachafu wenye vitenge vitenge. Nikasema haleluya. Kumbe Tunaweza tukawa tumejitengenezea status, tukajitengenezea mazingira ya sisi kuonekana bora kuliko wengine. Ndio maana tukikaa kwenye viti umsikii mwenzio ananuka. Hata kama unanuka, ile harufu haitoki, unasikia ananukia mafuta. Ndio uzuri wa Mungu. Ni kweli? Hata akiinua mikono hivi wala usiki, unasema haleluya, haleluya. Amejipaka mafuta gani haya? Kwa sababu Mungu ametufanya kuwa mmoja, tuweze kuwa manukato, tuweze kuwa na manukato, harufu nzuri. Aya. Wale waimbaji binafsi waliojichubua chubua sura waliondoka kanisani. Sasa sijajua wako humu au watakuwa wapi, sijajua. Walijiona wao bora, ni watakatifu, hawaguswi na wala hawachangamani na hao watu waliovaa mavitenge vitenge na mandara ndara. Unajua, ukijiona wa thamani kuliko mtu mwingine, unajua thamani ya mtu mwingine ni utu wako unaothaminisha kwa mwenzako. Unapomwona mwenzako ni bora kama wewe. Nataka nikwambie hivi, baraka haziji kwa sababu unafanya kazi, haziji kwa sababu unafanya biashara, haziji kwa sababu umesoma, haziji kwa sababu una elimu, haziji kwa sababu una taaluma yako. Zinakuja kwa sababu unathamini wenzako. Ukiona mtu, mchukulie mwanamke, ukiona mwanamke anakudai hela, hakupendi. Hata kama ni mke wako. Nyewe wakina mama, ukitaka kumpenda mume wako usimdai pesa. Usimdai. Kudai kuna maanisha kwamba sikupendi ila nataka pesa. Switi wa uongo, nataka pesa yako. Na ukitaka mwanamke wa kuoa ni yule ambaye hadai. Hadai. Haleluya. Wakasaidiana na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake, kazi yako, akamwambia uwe na moyo mkuu. Sisi hatulipani chochote. Jana nilijifunza vitu vikubwa sana jana. Niliwaambia mashemasi siku ile na watenda kazi, nikasema na vijana, twende tukatoe mahindi. Yale mahindi wanasema ya nani? Ya nani? Kwa sababu mimi ndio nililima, sikuwatuma wao walime. Na wao hawakunituma nifanyeje? Nilipoambia jamani, siwezi kuweka mtu, hata kama ningewalipa hizo gharama nitakazozitumia kwa chakula nauli, lakini ninyi mwende mkafanye. Kwa moyo wote wakaenda wakafanya. Hawakuniambia baba sasa utupe na hela ya ziada. Wanajua changu ni chao, cha baba yako ni cha Mungu ni chako. Ukitelekeza kazi ya Mungu kadhani ni ya Mungu, kadhani ni ya Mwemezi, baraka hazitakuja. Ukitaka kufunguliwa mlango mkubwa ni kujali kitu cha mwenzako ili kiwe chako. Unapotumikia mwenzako unatengeneza mlango wa wewe kusaidiwa na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tatizo lililopo ni kwenye kusaidiana. Waimbaji wanasaidianaje? Jana niliona kumbe waimbaji wana karoho fulani kakujipendelea. Mwimbaji mwenza alikuwa anaolewa, walijaa hapo, humu walijaa watupu. Sijawahi kuwaona kwenye harusi zingine, lakini ya jana nikasema kumbe wanajuana hawa. Wanasema wanajuana kwa vilemba. Na mimi nikiwa naoa mtakuja. Haleluya. Huwezi Kumsaidia mkulima, kwa sababu unadhani ukimsaidia mkulima atachukua nafasi yako. Mkulima anaweza akasaidiwa na fundi baisikeli. Kwanza baisikeli, yule fundi baisikeli si ndiye anatengeneza baisikeli za wakulima. Sasa nikimkuta mkulima anahitaji, kwa nini nisimsaidie hata kama mimi ni fundi baisikeli? Wa bodaboda amsaidie hata fundi baisikeli au amsaidie mwendesha baisikeli, kwa sababu kuna siku anaweza akakwama, pikipiki yake ikakwama, akatafuta msaada kwa mwendesha baisikeli. Siku moja nimeona klipu wameweka kwenye gazeti, mwendesha baisikeli kabeba pikipiki juu ya baisikeli. Sasa niulize, baisikeli inawezaje kubeba pikipiki? Lakini pikipiki zinabeba baisikeli. Kwa Mungu alivyotuunganisha au alivyotuumba, alituumba kila mtu atoe mchango kwa mwenza zake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi duka lolote hapa Kahama na watoto wangu wa humu, nikienda nataka kitu nachukua bure, alafu nitalipa saa yoyote ninayotaka, na hakuna mtu anayetia mashaka. Sasa najua ni baba, ni mwenzetu huyu. Kijana mmoja alinipa tiles, matairi mawili mapya, nikaenda Dar es Salaam juzi. Akaniambia, baba usio na wasiwasi, duka si la kwako, duka si la. Akasema kumbe huyu ana akili huyu. Lakini mwingine, message zitakazotumwa, baba toa hela, njaa hiyo, hiyo ni njaa. Tulia, wacha nitengeneze na mimi pesa nije nikulipe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, kila mtu atoe mchango kwa mwenzake, amsaidie mwenzake, hata kama taaluma hazifanani. Wachimba madini hao ndio kabisa hawashirikianagi na mtu mwingine. Tuseme ukweli, tuulize humu wanaochimba madini wako wangapi? Wanaochimba madini wako wangapi? Wawili, watatu. Tuwaulize, ninyi mmewahi kutoa mchango wapi? Sana sana tunasema nanunua makurunge yale mamiti ya kujengea mashimo, kwa namsaidia yule anayeleta makurunge. Haleluya. Kwa sababu kuchimba madini sio taaluma, ni utafutaji. Nikikwambia kitu hiki unaweza ukanani usione mwenzako anahitaji ukaacha kumsaidia ukadhani atakupita. Mchungaji mmoja alikuja akaniambia hivi, baba, leo nimekuja kutubu. Nini? Umenikosea nini? Akasema nimekaa mwaka mmoja naambiwa kwamba nikija kwako nitakutajirisha. Kale ka hela 50,000 nako kaleta katasababisha utajirike wewe, alafu watu ninaowahubiri watakuja kwako. Ndio elimu alikuwa anatoa. Nikamsikiliza, akasema, nikamwambia unasemaje? Akasema nimegundua ni maneno ya kugangamiza huduma yangu. Nilipoacha mwaka mzima kuja redioni kuhubiri, watu wote waliokuwa wananisikiliza hawakuja tena kwenye ibada, tukabaki na wale wale. Lakini nimerudi sasa, naomba unisamehe ili nirudi. Nikamwambia rudi, kwani kuna shida gani? Akasema toka niliporudi sasa hivi watu wanajaa. Alianza kuuza vichupa vya maji mlangoni, mafuta kukanyaga. Nikamwambia we unapoteza kila kitu, utapoteza kila kitu. Ukija humu masuala ya mafuta, masuala ya maji, achana nayo, hubiri neno. Biblia inasema nabii mwenye neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu. Sema. Alafu Mungu ataleta watu. Si unawahudumia kwa upendo, sio unahudumia kwa sababu unataka kitu.
Leo hata kama hayupo, wanaweka recorded na analipa. Kwa sababu gani? Watu wameendelea kumwamini kwa sababu ya ile huduma yake anayoitoa. Na mimi niliona nitoe mchango kwake kwa sababu alinichangia wakati nakuja hapa. Alikuwa mwaminifu na mke wake. Nikiwa Dar alituma 100,000. Nimeshakuja huku nikarudi akatuma laki tena. Kipindi kile cha 2014 fedha zilikuwa hamna, akatafuta akaleta. Nilimpa vipindi bure toka redio ilipokuwa imeanza. Watu wakamwambia, wewe unamtajirisha Mwemezi, acha, endelea kufanya mambo yako, anakuzuia mambo ya mafuta. Ameuza mafuta, hakupata mteja. Kila mtu ana ufunuo wake. Ukiiga kunya kwa tembo unapasuka msamba mpendwa. Sisi hatuigi, tunasaidia. Tunasaidiana. Leo nikianzisha biashara hapa, mimi biashara nitakayoifanya si kwa sababu ya kutoa huduma tu, pamoja na kufundisha, ili ukija ujifunze mimi nafanya nini, na nilete vijana waingie pale waone ninachokifanya. Nitakuwa nimempa mtu nyavu na mtumbwi na kasia ili mtu aingie baharini akavue, kuliko kukupa samaki peke yake. Kwa hivyo unapomsaidia mtu unajitengenezea mazingira ya customer au unatengeneza wateja wengi. Mtu ameandika nyuma ya gari akisema huruma huzaa dhambi. Lakini Mungu anaitwa mwenye huruma. Si Mungu anaitwa mwenye huruma, ina maana Mungu amezaa dhambi kutokana na huruma yake. Sisi tumehurumiwa na Mungu kwa sababu alitupenda hata kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Fundi seremala hawezi kumsaidia fundi ujenzi akidhani akijua kazi yake atampita. Nilikuwa naona tu hata humu fundi anayejua kuweka vigae hamsaidii mtu, anataka afanye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inatuambia kitu cha tofauti kabisa ni kwamba inawezekana watu wenye taaluma tofauti, jinsia tofauti, elimu tofauti, imani tofauti wanaweza wakasaidiana. Nataka nikwambie kitu cha ajabu. Wakati nimefanya interview pale Dar es Salaam TCRA, nilipomaliza kufanya interview nikapitishwa, kukabaki hatua nyingine kwenda kwa waziri. Maanake wakishamaliza interview makabrasha wanapeleka kwa nani? Kwa waziri asaini kwamba mtu fulani apewe kibali cha redio. Mimi nikawa naenda TCRA, wakaniambia hivi, unapoteza muda hapa, huku sisi tulishamaliza nafasi yetu, kazi yetu. Kama unajuana na waziri, nenda kamwendee. Bwana Yesu asifiwe. Basi siku moja nikavaa ujasiri, nikasema ngoja niende. Alikuwepo waziri mmoja mwanamke, kisha alistaafishwa. Lakini aliyenipeleka kwa waziri alikuwa katibu wake Muislamu. Yule kijana wa Kiislamu nikazungumza naye, akaniambia toka mwaka gani? Nikamwambia toka 2010 nilipopeleka document, nimekuja kupata kibali cha kuitwa kwenye interview, kukubalika kwamba nitapewa leseni 2014 Februari 14. Akaniambia usio na wasiwasi, zunguka zunguka, nitatafuta nafasi nikuchomeke humu. Fikiria, hii ni redio ya Kikristo, yeye ni Muislamu. Nikaenda mjini, nilikuwa Dar es Salaam, nikaenda hotelini, nikaanza na kunywa kasoda na nini. Baada ya dakika kama 10 akanipigia simu, njoo haraka, kashafika waziri. Nikaingia, nikakuta anazunguka kwenye kiti kama kawaida yao wenye vyeo vyao. Sisi kwani kacha kacha kucheku kacha kacha kacha, huna hata gari.
Salaam, lakini nimeomba leseni wapi? Hapa. Akaniambia, unajua inabidi usubiri. Nikamwambia unasemaje? Nifanye? Miaka 5 natembea. Akaniacha. Akaniuliza yule baba, yule aliyeniingiza kwanza, amekusaidia? Nikamwambia amekataa. Akaniambia subiri. Nilimwambia hivi waziri, nikamwambia kama usiponipa kibali hiki kitu unachokikalia utakisikiaga tu. Nilimwambia hivyo hivyo, nikamwambia sisi ndio unatakiwa tuheshimu, tunawaombea na tunaiombea serikali. Sasa mimi nimekuja hapo na naambia nisubiri. Miaka 5 nazunguka, bado nanaambia nisubiri. Nashukuru Mungu, yani nimetoka hata mwezi haukuchukua. Wakamweka Nape. Nape akatoa kibali, tukapata redio. Na Mungu tena amemrudisha tena Nape. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ngoja nikwambie, kama hutaki kuhudumia watu utapoteza heshima yako, utapoteza kazi yako. Mtu akikujia una nafasi, msaidie. Usitamani kupata chochote, usitamani shukurani kutoka kwake, wewe fanya sehemu yako. Biblia inasema tofauti haziwezi kutufanya tusisaidiane. Ndio maana nimwambia mtu uliyekaa naye ni fursa. Anaweza akakusaidia kupata kazi hapo. Lakini sisi hatujui namna kuchukuliana na watu. Unakaa na mtu unamwangalia unasema kwanza huyu sio Msukuma mwenzangu. Wapi kwenye Biblia pameandika kabila ya Msukuma?